Lingine ambalo ningependa kusema pia ni ile fairness ambayo tumeonyesha na ile procedure ambayo tumetumia. Tuliona chama cha UDA jana kilitumia digital platform, kwamba mtu anakuja na laptop ama iPad anapiga kura hapo kwa iPad. So ukipiga kura inapeperushwa inaenda State House kwanza. Sababu sasa haiko kwa debe, lakini hii yetu ni kura ambayo unaona ni sanduku iko, unaweka kura yako hapo na mnahesabu vile inahesabika. So ningependa kuambia kwamba walikuwa na wasiwasi, hawangeweza fanya hivyo sababu ndoo yao haingejaa na ingeonekana. Hata ile kura 1100 walipata pia waliongezea, kwa sababu waliona ni jioni inafika wakaongezea. So sisi tutafanya kura kwa usawa, hakuna mambo ya kujificha, na matokeo itatoka leo katika tallying center yetu, tumeshapanga mzuri. Na pia kushukuru the Kenya Police Service ambao kwa leo wamefanya kazi mzuri sana, wametuchungia polling stations zetu ambazo mimi nimetembelea, wamechunga hizo polling stations, na katika kila stream wameweka hapo askari wawili wawili. Na ningependa kuchukua fursa hii kuambia Inspector General ni kama umeokoka sasa, mambo imeenda kwenda mzuri. Ile tear gas ulitupiga, tutaanza kuangalia mambo yako mzuri. Sisi tunataka amani, tunahimiza wakazi wa Olkalau muweke amani, msipigane wenyewe kwa wenyewe. Sisi tufanye amani, na yule ambaye atashinda sisi kama chama tutamuunga mkono, na wale ambao watashindwa tumekubaliana kwamba washikane na huyu. Tunataka kura ya hapa Olkalau ifundishe huyu Kasongo adabu kabisa, si ndio? Tunataka tuanze kuangalia polepole wale watu 1100 walipigia UDA, twende tutembelee hao kwa manyumba tuwageuze, si ndio? Twende tuwageuze akili kidogo, kwa sababu walipotea kidogo njia. Tunataka Kasongo asipate kura hata moja hapa, na hii ndio itakuwa mwanzo wa ukombozi wa mlima. Naambiwa hapa ndio Mau Mau walikuwa wanapigana hapa. Sasa nyinyi mnataka kuuza Mau Mau kwa Kasongo nini?
Sisi ni Itungati. Itungati.
Asanteni sana. Ningependa labda mwananchi wawili, wananchi wa hapa waongee.
Raia. Na pengine swali ya kwamba kumekuwa na fununu ya uuzaji wa vitambulisho.
Mimi ni raia.